Karibu tena mtazamaji. Vikao vya awamu ya 4 vya Seneti Mashinani vitaandaliwa katika kaunti ya Busia wiki ijayo. Kwa muda wa wiki moja, bunge hilo litahamisha vikao vyake kutoka hapa jijini Nairobi hadi mashinani na kuwapa wakazi nafasi ya kushuhudia mijadala na mikutano ya kamati mbalimbali za bunge moja kwa moja. Waandalizi wanasema hatua hii inalenga kuimarisha ugatuzi na kuwaleta wabunge karibu na mwananchi ambao wamekuwa wamewachagua. Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Kwa muda wa wiki moja, vikao vya maseneta na kamati za bunge la seneti zitafanyika katika bunge la kaunti ya Busia. Maseneta wanatarajiwa kushirikiana moja kwa moja na wakazi wa eneo hilo ili kuimarisha ugatuzi na kuangazia changamoto zinazokumba wananchi maeneo ya mashinani ambazo mara nyingi hazisikiki jijini.
Maswali ambayo senators wameuliza ambayo yanagusa mambo ya Busia, mawaziri watakuja pale kujibu yale maswali. Kwa hivyo hii ni nafasi murwa kwa wakazi wa Busia kuona kwamba mambo yao yanaangaziwa katika bunge la Senate.
We must also, in a very literal sense and very deliberately and very intentionally, go to the owners of the legislature wherever they are, so that we remind ourselves that the legislatures exist and our legislature exists to serve the people and belongs to the people.
It's one thing to pass division of revenue in the Senate and say Busia County is receiving 6, 7, 8, 9, 10 billion shillings. It's another altogether for us to see with our own eyes as a Senate that of that money that you sent, this is what has happened.
Vikao vya seneti mashinani zilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 katika kaunti ya Uasin Gishu. Kila awamu imekuwa ikivutia umma huku wananchi wakipata nafasi ya kushuhudia namna maseneta huendesha shughuli bungeni.
Watu wa Busia kuweza kueleza wananchi wa Kenya shida zao ziko wapi, na wanaeleza ndani ya bunge ambapo hatua itachukuliwa.
Waandalizi wametaja hatua hiyo kama njia moja inaonyesha azma ya bunge la seneti kushughulikia masuala ya biashara maeneo ya mpakani, miundombinu na kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa eneo hilo.
You know, trade and customs management is being monitored at the border. So we'll be able to monitor and to go and see how Busia County is able to handle that.
Kwa seneti, hii ni fursa ya kuthibitisha nafasi yake kama kiungo muhimu cha ugatuzi wakati ambapo kaunti zinakabiliwa na changamoto kadhaa kama ucheleweshwaji wa mgao wa kaunti, utata wa uwajibikaji na uhusiano kwenye mvutano wa kiserikali. Wakazi wa Busia nao wanatarajia sauti zao kusikika inavyofaa na maslahi yao kuzingatiwa. Grace Ng'ang'a, KTN.